Maombi unayoweza kufanya unapolala. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia matukio mengi mabaya usiku, na huu ni usiku wa manane, kwa maana hata Biblia kitabu cha Mathayo inatukumbusha kwamba usiku wa manane ndipo adui anapata nafasi nzuri ya kupanda mapando kwa watu na katika kazi za watu. Kuna wakati wanafunzi wakiwa na Yesu Kristo wakauliza, Yesu, mbona tulipanda ngano pekee, lakini asubuhi ya leo tumeenda kuchungulia shambani kule tukakuta na magugu pia yamo? Yesu akawajibu ya kwamba tulipolala usiku adui naye alikuja kupanda magugu. Sasa kumbe tunajifunza ya kwamba usiku ndipo adui anapanda mapando yake. Na haya ndiyo maombi ambayo waweza kuomba unapoenda kulala. Omba hivi, na utakapofanya hivi hakuna mchawi atakugusa. Anza na kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Umenilinda, umenipigania. Hivi nilivyo ni kwa sababu ya mkono wako. Bwana Yesu, ninakuomba unirehemu na kunitakasa na kuniosha kwa damu yako. Ufute kila hatia, ufute kila makosa niliyoyafanya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaita malaika sawasawa na Zaburi 34 mstari wa 7. Umesema malaika wako wanafanya kituo kwa watumishi wako wakiwazungukia na kuwaokoa. Bwana Yesu, ninaita malaika wanizungukie usiku wa leo, wakafanye kituo kwenye nyumba yangu, wakafanye kituo kwenye biashara yangu, wakafanye kituo kwa watoto wangu, wakafanye kituo, watuzungukie na kutuokoa usiku wa leo. Unapiga hatua tena hapa sasa, unaenda kuachilia ukingo pande zote kwenye vitu vyote ulivyo navyo na kwa watoto wako. Unasema hivi: Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Ayubu sura ya 1 mstari wa 10, nami saa hii ninaachilia ukingo wa moto wako, ninaachilia ukuta wa moto wako kila pande kwenye nyumba yangu, kwenye mashamba yangu, kwa watoto wangu. Ninaweka ukingo kwa jina la Yesu Kristo kila mahali, kwenye kila kitu changu naachilia ukingo pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Baada sasa ya kuomba hivyo, umeweka ukingo kila mahali, unaanza kutabiria usiku wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Isaya 54 mstari wa 7, kila silaha itakayoinuka juu yangu na familia yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya maisha yangu usiku wa leo haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyoandaliwa dhidi ya ndoa yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa na wachawi dhidi ya biashara yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa usiku wa leo dhidi ya huduma yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa usiku wa leo dhidi ya kazi yangu, dhidi ya ofisi yangu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoandaliwa dhidi ya miradi yangu, dhidi ya mipango yangu usiku wa leo haitafanikiwa. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa ndivyo ilivyo. Amen, amen.